Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Karibuni. Watanzania hususan waumini wa Kikristo wametakiwa kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa Kristo kwa kuishi maisha ya upendo na amani kama alivyoishi Yesu Kristo, ambayo ni kichocheo kikubwa cha kufikia malengo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mwanahabari wetu kutoka mkoani Moshi, Kilimanjaro, Ida Mushi na taarifa zaidi.
Paroko wa Kanisa Katoliki katika parokia ya Maonano ya Uru Mawela, Padre Anthony Marunda, amesema hayo wakati wa mahubiri kwenye ibada ya sikukuu ya Christmas,
Kwa sababu panapokuwa na amani, amani yale maisha pamoja na Emanueli, pamoja na Mungu, maisha bila dhambi, basi tuna baraka tele, tuna baraka tele, kwa kuwa panapokuwa na amani kuna mshikamano, na hapo ndipo hata maendeleo yale ya kiroho na yale ya kimwili yanakuwepo.
na waumini wa kanisa hilo wakawaasa Watanzania juu ya namna ya kuishi katika kumbukumbu hii ya kuzaliwa Kristo.
Watu watagombana, na katika maugomvi hakuna hata maendeleo. Kwa hiyo watu watakapopendana watakuwa na ushirikiano na mambo yatakwenda.
Akiwa mkoani Manyara, kamishna msaidizi wa polisi Fortunatus Musilimu amewatakia Watanzania wote heri na baraka katika sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, na kuahidi kuwa jeshi hilo kupitia kikosi cha usalama barabarani wataendelea kukabiliana na madereva wazembe pamoja na watu wote wasiozingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Niwatakie Krismasi njema na niwahakikishie sherekeni bila wasiwasi.
Amina.
Anayesafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine asafiri bila wasiwasi.
Safiri.
Kama kamanda, mimi mwenyewe niko barabarani leo, siku ya sikukuu. Au wengine unaonaje?
Wametawanyika.
Wote wako barabarani.
Kutoka katika kanisa la Mawela la parokia ya Maonano, jimbo Katoliki la Moshi, Ida Mushi, ITV.
Serikali imesema iko katika hatua za mwisho za kukamilisha mradi wa maji wa Chipingo unaotarajiwa kuhudumia zaidi ya vijiji vitano kikiwemo kijiji cha Chipingo mkoani Mtwara ambacho wananchi wake wameathirika kwa kuliwa na mamba kutokana na kutegemea chanzo cha maji cha mto Ruvuma ambacho kina idadi kubwa ya mamba. Mwanahabari wetu Lucy Ogutu na taarifa zaidi.
Katika kunusuru watu hao, serikali imelazimika kusimamisha baadhi ya miradi yake ya maji ili kukamilisha mradi huo ambao ukikamilika utaokoa idadi kubwa ya wananchi wanaopoteza maisha, lakini pia wanaopoteza viungo kwa kuliwa na mamba kama wanavyoeleza.
Nilienda kuchota maji, kwa hiyo ndo nikakamatwa na mamba, nikakatwa huu mkono. Huu mkono kipande amekula mamba, kipande kipo hospitali. Ina maana kiganja na pindi fulani ya mkono hiyo amekula mamba. Kwa hiyo kipande kilichokasalia ndo kilichokaenda kutengenezwa maji.
Nilikwenda kutambiza kuvua samaki. Nilipoenda kule, yule mamba akanivamia mkono wa kulia, akanizamisha mara tatu kwenye maji. Wakaponizamisha ndio mimi pale kugumia, wakanisikia watu walicheo, ndio wakanikimbilia kuja kuniokoa.
Akizungumzia maendeleo ya mradi huo kwa sasa ambao ulitakiwa kukamilika Desemba 25 mwaka huu, kwa mujibu wa waziri wa maji, mhandisi wa maji mkoa wa Mtwara Rejea Ng'ondia anasema.
Taarifa ambazo nimezipata za hivi karibuni, sasa tayari pampu zilizokuwa zimeagizwa zimeshafika nchini na wanatarajia kwenda kuzifunga siku za karibuni. Na pia ninavyoongelea pampu ni pamoja na sola, kwa sababu ile eneo hatuna umeme, na sasa hivi kusema kweli ule mradi hatuwezi kuendesha kwa mashine ya mafuta ya diesel.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mwanamke na mtoto imekutana na kufanya kikao chake cha robo ya mwaka mkoani Njombe, huku kikiguswa na changamoto ya ukosefu wa nyumba ya kuwahifadhia watoto wadogo wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mkoani Njombe kwa tuhuma za kufanya wizi kwenye nyumba mbalimbali, ambapo wamekuwa wakituhumiwa na watu kufanya vitendo vya uhalifu mkoani humo. Mwanahabari wetu Alpius Mchucha na taarifa zaidi.
Akizungumza na kituo cha ITV, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Renata Mzinga amesema hadi sasa jeshi hilo linawashikilia watoto zaidi ya 15 kwa kujihusisha na matukio ya wizi wa aina mbalimbali.
Kwa sasa tuna watoto 15 ambao tumewashikilia ambao wamejihusisha kwenye uhalifu wa kukata nyaya mbalimbali sehemu mbalimbali, ikiwepo na jengo letu maalum. Hawa wametupa changamoto kubwa kwa sababu ni kesi kubwa, ni makosa makubwa, lakini tunashindwa tufanye nini. Kwa hiyo tunaomba sana wadau wa Njombe watusaidie tupate eneo sahihi la kuhifadhi watoto hawa. Kwanza kabisa tuweze kukamilisha upelelezi wetu.
Afisa wa dawati la jinsia na watoto la jeshi la polisi mkoa wa Njombe ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati Nelius Gabriel amesema jumla ya kesi 30 zinazohusiana na matukio ya ukatili dhidi ya watoto zinaendelea kuchunguzwa.
Hakuna jengo maalum la serikali la kuhifadhi watoto wanaokinzana na sheria katika wilaya yetu ya Njombe mji na Njombe DC. Matokeo yake watoto wanalazimika kukaa mahabusu za polisi ambapo kimsingi hakuna mahabusu ya watoto. Kwa hiyo wanakaa mahabusu hao pale kituoni baada ya maafisa ustawi kukosa pa kuwapeleka.
Kutokana na matukio ambayo tunayafanyia kazi, tumeona kwamba wazazi wengi hapa wanalegalega na matunzo ya watoto, kwa maana ya kwamba hawatekelezi majukumu yao. Kwa hivi tumeona tutatumia kamati za ngazi ya kijiji, ngazi ya kata kuwabana hao wazazi kwa kutumia hata viongozi wao walionao pale, wale watendaji, wabane wazazi ambao wanatelekeza watoto.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Njombe, ni mimi Alphonse Mchucha wa ITV.
Watanzania wametakiwa kujenga uzalendo ndani ya mioyo yao ili waweze kuisemea mema nchi yao. Kutoka Handeni, Kasim Sonyo na taarifa zaidi.
Mwana mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe wakati aliposhiriki ibada ya sikukuu ya Christmas kwenye kanisa la Roman Katoliki lililopo mtaa wa Seuta mjini hapa.
Sisi Handeni na wananchi wote Tanzania, basi tuzae uzalendo katika mioyo yetu, maana tukiwa wazalendo tutaisemea mema nchi yetu ya Tanzania. Tuhakikishe kwamba mtu yoyote asije akatudanganya. Sisi tuendelee kuwa mabalozi wa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kama hatakuwa na amani, hatuwezi kuabudu kama leo hii, na kama hatakuwa na amani, maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya hayataweza kuwepo. Kwa asitokee mtu yoyote yule akaondoa amani ambayo Tanzania imeweza kuwepo hapa.
Kwa upande wake, paroko wa parokia ya Handeni Joseph Sekija amesema kuwa wanatambua jitihada za serikali za kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa nchi ya amani.
Nabii Isaya leo ametusisitiza sana katika somo la kwanza, kama mnakumbuka vizuri. Amesema, tazama ilivyo mizuri miguu katika milima ya watu wanaoleta ujumbe wa amani. Rais Magufuli pamoja na timu yake ndio hao watu wajumbe wanaoleta habari ya amani, habari ya furaha, habari ya matumaini na habari ya upendo katika nchi yetu. Naomba tumpongeze tena rais wetu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa hili la Roma lililopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Jamii imeombwa kutoa ushirikiano na wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu pindi wanapofika katika maeneo yao kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji unaofanywa na jamii husika. Mwanahabari wetu Fatuma Maumba anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, mjumbe kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya usaidizi wa kisheria na haki za binadamu Aileen Liumba amesema jamii wakati mwingine wanashindwa kusema ukweli pindi wasaidizi wa kisheria wanapofika katika maeneo yao licha ya kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Tumeshajifunza mipaka yetu ni wapi na tutakuwa tunafanya nini. Kwa hiyo tunaweza kwenda kufanya kazi zetu kwa uadilifu na tukishirikiana hata na wale mawakili, kwamba sasa hivi tumejifunza kwamba tutakachokuwa tunashindwa sisi kama wasaidizi wa kisheria tuende wapi, ambao wenyewe watatupa mwongozo.
Kubwa tunazokutana nazo katika wilaya ya Nanyumbu hasa sana sana ni matatizo ya ndoa na talaka. Wananchi wetu wengi huwa wanaachana kiholela na talaka huwa zinaandikwa yani kiholela, zile talaka za mtaani. Kuna vipande wanapeana tu makaratasi huko mtaani, lakini baadaye wanakuja kulalamikiana kuhusu masuala ya mgawanyo wa mali na matunzo ya watoto. Kwa hiyo sisi huwa tunajikita sana kwenye hicho kipengele kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwamba talaka, yani watu wenye mamlaka ya kuvunja ndoa peke yake ni mahakama kwa Tanzania.
Baadhi ya watendaji wa serikali tunaowatarajia watoe ushirikiano ili kukamilisha baadhi ya mashauri ya wateja wetu wamekuwa wanatudharau au Kudharau huduma yetu.
Mkuu wa jeshi mstaafu Jenerali Davis Mwamunyange amewataka Watanzania kudumisha amani, kufanya kazi, kutii sheria za nchi na kulipa kodi ili waishi kwa amani na matumaini ya kupata maendeleo. Mwanahabari wetu Emmanuel Lengwa ana taarifa zaidi kutoka jijini Mbeya.
Mstaafu Jenerali Davis Mwamunyange ameyasema hayo baada ya kushiriki ibada ya Krismasi katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Anthony wa Padua jijini Mbeya.
Lakini tuwe ni watu ambao tuna matumaini, na matumaini yenyewe yasiyo tu kwa kukaa bali ni kwa kufanya kazi, kujitahidi, kujipatia kipato halali sawa sawa, na kutekeleza sheria za nchi inavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi. Ndio. Sawa, lakini muhimu zaidi ni upendo. Upendo ndani ya familia na nje ya familia, amani ndani ya familia na nje ya familia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewataka Watanzania kuacha dhambi ili kulinda amani walionayo pamoja na kuwaombea viongozi wa kitaifa ili Mwenyezi Mungu awaongoze kuwaletea Watanzania maendeleo.
Amani haijengwi kienyeji, amani inajengwa kwa watu walioacha dhambi. Ukikuta mtu hajaacha dhambi, ujue amani iko hatarini. Anaweza kaiba, anaweza kabaka, anaweza kalawiti, anaweza kafanya chochote kile. Kwa tunapoelekea katika sherehe hizi na tunapoelekea kilele chake, tujitahidi sana kuangalia amani ya taifa letu.
Akiongoza ibada ya Krismasi katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Anthony wa Padua jijini Mbeya, Padri Thomas Mwampamba amewaasa Watanzania kutokatishwa tamaa na ugumu wa maisha na badala yake wafanye kazi ya kujiingizia kipato halali badala ya kuamini ushirikina.
Sasa hivi maisha ni magumu, pesa imekuwa ngumu, watu wanatafuta mbinu za kila aina aweze kupata pesa. Akimkuta mjinga, lile linafanya liganga, linafanya linaangua, linakunasa, unatoa shilingi 20,000, 30,000, unakubaki unahangaika hapa. Wewe unasema anatoa uchawi. Uchawi uko wapi? Anayeweza kutoa uchawi ni huyu anayemsherehekea siku hii.
Waumini wa madhehebu ya Kristu nchini leo wameungana na wenzao kote duniani kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wao Yesu Kristu ambaye alizaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Wananchi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuunda tume kuchunguza dosari zilizojitokeza kwenye operesheni ya kuwasaka wanunuzi wa korosho kinyume cha utaratibu maarufu kama operesheni Kangomba, zikiwemo za wananchi kuporwa fedha na kupigwa na polisi. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Joseph Mwambija na taarifa zaidi.
Hao wamesema licha ya serikali kuwa na malengo mema na operation hiyo, lakini ilipotoshwa ambapo baadhi ya askari wamedaiwa kuwapora fedha na kuwapiga. Hivyo wananchi wamependekeza iundwe tume ili iweze kubaini ukweli wa jambo hilo.
Waziri wa mambo ya ndani ajaribu kuunda tume la kuja kuchunguza zoezi hili kiujumla ili waweze kubaini ukweli upo wapi, kwa sababu haitawezekana mnunuzi wa Kangomba anaambiwa wewe unanunua Kangomba na korosho saa nyingi roba 5 roba 6 haziwezi zikakaa ndani.
Hata hivyo, viongozi wa vijiji kulikoendeshwa operation hiyo pamoja na viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika wamesema hawakuhusishwa kwenye operation hiyo wakati wa ukamataji wa wananchi waliotuhumiwa kuhusika na biashara ya Kangomba.
Lakini sasa kwa kuwa mara nyingi sana sisi hatushirikishwi, mtu anakuja tu, utasikia tu asubuhi mtu amechukuliwa. Hauwezi kujua kama huyu aligunduaje kama huyu ananunua Kangomba. Na ndio hayo tuliyosema kwamba ni swala la kuchomekeana, yule niligombana juzi tayari anamchomekea.
Wakulima ambao wamekamatwa na askari kuhusishwa kwamba wanunuzi wa Kangomba, hili jambo halina usahihi. Maana watu sasa hivi shafikia hatua watu wanaandikana tu majina. Mimi nikiwa na namba ya mkuu wa wilaya tayari nampelekea tu jina fulani, anafanya kitu fulani. Kama nina ugomvi naye au kama nilimchukulia mke nafanyeje, basi tayari yeye anaingiza kwenye chuki binafsi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma SACP Jermain Mushi amesema kuwa dosari zilizojitokeza kwenye operation hiyo zinazowahusu askari polisi zitafanyiwa kazi, huku mkuu wa wilaya ya Tunduru Bwana Juma Homera akisema fedha zilizochukuliwa kwa wananchi ni zile zilizoandaliwa kwa ajili ya kununulia korosho kwa njia ya Kangomba.
Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lililokosewa kwenye kuendesha zoezi hili linalomhusu askari au mtendaji mwingine yeyote yule, tunaomba taarifa rasmi ifike kituoni. Aliyedhalilishwa, aliyeporwa afike kituoni atoe taarifa.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ligoma wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Kasisi kiongozi wa kanisa kuu la Mtakatifu Albano Diocese ya Dar es Salaam, Canon John Mlekani amewataka Wakristo kote nchini kudumisha amani katika ngazi ya familia na taifa kwa ujumla na kuondokana na visasi na chuki ili kuenzi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Akihubiri katika ibada ya Christmas, Kanoni John Mlekani amesema chuki, visasi, ugomvi vinaenda kinyume na maandiko matakatifu yaliyoachwa na Yesu Kristo yanayolenga kutuachia amani na kutofadhaishwa na ulimwengu.
Tusiwaze visasi, tuwaze kusamehe. Tusiwaze chuki, tuwaze upendo. Tusiwaze uso wa hasira uliokunjamana kwa kuchukia, kwa kukasirika. Tuwaze uso wenye tabasamu.
Aidha, amewataka waumini wa madhehebu ya Kikristo kote nchini kutowaruhusu watoto kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa kwenda kwenye miziki inayoenda kinyume na maadili ya Ukristo na kuitumia siku hiyo kukaa pamoja na familia zao kutafakari mafanikio na changamoto ili kujipanga kwa ajili ya mwaka ujao.
Kwenye madisko, kwenye kuogelea, vitu ambavyo walikuwa hawavifanyi katika siku za kawaida. Wanajazana kwenye magari, wanapelekwa huko na manyimbo ya ajabu ajabu. Tusiwe miongoni mwa hao watakaojuta.
Baadhi ya waumini wamepongeza serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kusisitiza amani na utulivu kama chachu ya kuleta maendeleo.
La kwanza ni kushukuru kwa sababu tulikotoka tumepita katika mitihani mingi, kwenye maradhi, kwenye shida, sisi wenyewe, familia zetu, ndugu zetu na majirani zetu. Kwa hiyo tunapofika hapa pia tunaliombea taifa, taifa letu likae kwa amani, watu wawe na upendo.
Tujaribu kumtii na kumsikia baba kiongozi wa nchi anavyoelekeza, kwa sababu na yeye anayoyaelekeza ndio hayo hayo.
Ni yapi hayo?
Amani, upendo, utulivu na mambo ya kutogombana.
Kutoka hapa katika kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam, kanisa kuu la Mtakatifu Albano jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Jeshi la polisi mkoani Manyara limewataka wenye viti wa serikali za vijiji, mitaa pamoja na vitongoji kusaidia kudhibiti uhalifu katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya kwa kutumia daftari la mkazi kuwaorodhesha wageni wanaowatembelea, ndugu jamaa pamoja na marafiki zao. Mwanahabari wetu Charles Masayanika na taarifa zaidi.
Kamishna msaidizi wa polisi ambaye pia ni kamanda wa polisi mkoani Manyara Bwana Agostino Senga amesema hayo mjini Babati mbele ya waandishi wa habari wakati akitoa taarifa za mwaka za matukio mbalimbali yakiwemo ya ajali, uhalifu, huku akisisitiza kuwa licha ya kupungua kwa matukio ya uhalifu, jeshi hilo kwa sasa limejizatiti katika kipindi hiki cha sikukuu kukabiliana na wahalifu kwenye nyumba za ibada na kufanya doria kwenye barabara zote mkoani Manyara, huku wananchi nao wakisema.
Tuna daftari la wakazi ambao kwa watendaji wa vijiji na mitaa, ili wageni wanaokuja tuwatambue amekuja kwa nani, kwa purpose ipi. Kwa hiyo hata inapotokea tatizo inakuwa ni rahisi kubaini nani amekuja kwa shughuli ipi, kwa sababu kuna wengine wanakuja hatuwajui na tunawaangalia, tunaweza kuwa ni watu wabaya, lakini mtu mzuri atakayejitambulisha kwa viongozi wa eneo husika tutakuwa salama.
Itasaidia sana kutujua, kuwajua hao ambaye sio wakazi na kujua hata hao wahalifu, kwa sababu tutakuwa tumeshatambulika sisi wakazi wa hapa wa kila siku wa kila leo, na kama kuna mhalifu hapa pia atatambulika wa huyu hapa hapa mwenyeji atakuwa ametambulika kiurahisi.
Hata hivyo, kwa upande mwingine, Kamanda Senga amesema licha ya kukabiliana na changamoto za kupunguza ajali na kufikia hatua ya kukusanya mapato machache yatokanayo na adhabu za makosa ya usalama barabarani, lakini changamoto kubwa ni uhalifu wa dawa za kulevya aina ya mirungi katika barabara za mkoa wa Manyara pamoja na biashara ya pombe haramu ya moshi maarufu kama gongo.
Haiti. Askari wetu wakiwa kwenye doria walipata taarifa kutoka kwa wasiri kwamba kuna watu wamejificha kwenye nyumba ambayo haijaisha wakifunga mabunda ya dawa za kulevya tayari kusafirisha. Askari walifanya operation na walivamia nyumba hiyo. Kwa bahati mbaya watuhumiwa wote walikimbia na kuacha madawa hayo ya kulevya aina ya mirungi bunda 72.
Licha ya kuwepo kwa changamoto za uhalifu, lakini pia changamoto ya ujangili nayo ni moja kati ya changamoto ambazo zimejitokeza. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara ni Charles Masanyika, ITV.
Wakati waumini wa Kikristo wa Tanzania wakiungana na wenzao duniani kote kuadhimisha sikukuu ya Christmas, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Magharibi Mhashamu Elias Chakupewa amewataka Watanzania kuthamini juhudi za serikali zinazolenga kujitegemea. Kutoka mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera anayo taarifa zaidi.
Amesema kuwa kutegemea wahisani hakuwezi kuleta maendeleo, bali misingi ya kujitegemea iliyowekwa ikiwa ni pamoja na kulipa kodi wanaweza kujiletea maendeleo.
Na unapotegemea mtu akuwezeshe katika kila jambo, maana yake ni kwamba anaendelea kuwa master na wewe unaendelea kuwa duni kwake. Na kuna masuala kama haya ya ushoga ambayo yamepigiwa kelele sana, na hata baadhi ya mataifa yetu ya Kiafrika yanalazimishwa kupokea misaada na kutambua uwepo wa mashoga katika nchi zao. Hatuwezi kukubali hata siku moja.
Nako katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati, akitoa salamu za Krismasi, msaidizi wa askofu mkuu Mchungaji Newton Maganga amewataka wananchi kutambua uchaguzi wa serikali za mitaa ulio mbeleni na hivyo kuliombea taifa.
Sisi sote tukiwa Watanzania tunafahamu kitu gani kinatokea wakati tunapokuwa katika chaguzi kama hizi. Hata hivyo, sehemu yetu kama kanisa ni kuombea amani na utulivu.
Wakitoa salamu za serikali katika ibada hiyo, wakuu wa mikoa ya Tabora na Kigoma wamewataka Watanzania kutunza amani iliyopo kuliko kusababishia serikali kulazimika kutumia nguvu.
Pesa imani ya mwenzake, mgombeze. Hakuna jambo ambalo linagonga moyo wa mtu kama unapokwenda kukorofisha imani yake.
Kutoka katika ibada za maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa katika kanisa la KKKT hapa mjini Tabora, mimi ni Simon Kabendera wa ITV.
Wananchi katika kijiji cha Eshkesh wilaya ya Mbulu mkoani Manyara kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamefanikiwa kujenga masijala ya kuhifadhi kumbukumbu za vyeti vya ardhi na hati miliki za kimila, kukomesha tabia ya baadhi ya watendaji kupoteza kumbukumbu hizo kwa makusudi ili waweze kuuza ardhi kinyemela. Mwanahabari wetu Alfa Liunde na taarifa zaidi.
Baada ya kukabidhiwa masijara ya kijiji, hati miliki za umiliki wa ardhi ya hifadhi ya misitu, maeneo ya malisho na kilimo, watu wa jamii ya kifugaji kutoka kabila la Wabarabai katika kijiji cha Eshkesh wanasema hatua hiyo imewasaidia kumaliza migogoro ya ardhi katika kijiji hicho.
Na nilipenda kwamba hili kitu endelevu katika maeneo mbalimbali ya kifugaji waweze kupata hati zao ili mgogoro ya wakulima na wafugaji ziishe. Kama sisi HK hapa hatuna mgogoro mfugaji na mkulima tena, kwa sababu mkulima anajua mpaka wake na mfugaji anajua mpaka wake.
Wadau wa maendeleo waliofanikisha kupatikana kwa masijara hiyo pamoja na hati miliki za kijiji wanasema wamefikia hatua hiyo ili kupunguza migogoro na kwamba mpango huo pia utatekelezwa kwa kabila la Wahadzabe kwenye bonde la Yaeda.
Shirika kwa kushirikiana na idara ya ardhi wilaya imefanikisha mchakato wa utoaji hati miliki za kimila kwa maeneo ya matumizi ya pamoja ya malisho na matumizi ya asili ya Wahadzabe katika vijiji vya Eda Chini.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Addison Kamoga anaeleza kazi zitakazofanywa kwenye masijara hiyo, na mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestine Mofuga anasema hatua inayofuata sasa ni kupima ardhi ya mtu mmoja mmoja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la UCRT kwa kushirikiana na halmashauri imewezesha kupata masijara ya ardhi katika kijiji cha Eshkesh. Masijara hii itawezesha kutunza cheti cha ardhi cha kijiji cha Eshkesh na hati miliki za kimila, yani CCROs.
Kuwa na masijala ya ardhi ina maana sasa, kama alivyosema mkurugenzi, kama UCRT watatupa ushirikiano, ni rahisi sana sasa kuanza kupima maeneo ya kila mtu au ya mtu mmoja mmoja.
Wananchi katika kijiji cha Mwangaza kitongoji cha Kipamba wilayani Mkalama waiomba serikali ya mkoa wa Singida kuwatengea maeneo yenye uoto wa asili kwa ajili ya kupata dawa za mizizi na kufanya matambiko ya kimila. Mwanahabari wetu Elisande Mkumbo na taarifa zaidi.
Jamii hiyo ya Wahadzabe wamesema hayo kwa mbunge wa Iramba Mashariki Mheshimiwa Alan Kiula kwenye sherehe maalum ya kimila ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo iliyofanyika chini ya mti na kuhudhuriwa na jamii hiyo kwa kucheza ngoma za asili na nyimbo za dini.
Tamko la mkuu wa mkoa la tarehe 24 mwezi wa 11 2018 kuhusu hifadhi ya mazingira na uoto wa asili tuliahidiwa
Kuwa ndani ya wiki moja, mbona mpaka leo kimya? Tunaomba utetezi wako kwa wanajamii wako wa Kipamba.
Ndoke mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki Mheshimiwa Alan Kiula amewaambia jamii hiyo kuwa swala la matumizi bora ya ardhi serikali ya mkoa wa Singida inalishughulikia, wawe na subira. Pia akawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Huku diwani wa kata ya Mwangeza Bwana Geoffrey Msengi amewataka jamii ya Wahadzabe kutunza barabara ambayo imetengenezwa.
Kwa swala la matumizi bora ya ardhi linafanyiwa kazi na watu wa mkoani watakuja kulisimamia jambo hilo, na sisi tuko pamoja. Sawa ndugu zangu? Wanasema imepita muda, wanafanya maandalizi ili waweze kufanya nini kuja, lakini pia tunaandaa watu watumiaji wote wawepo. Jamii zote zinazotumia hapa tunataka siku kazi hiyo inafanyika waweze kufanya nini? Waweze kuwepo.
Kwa zaidi ya hapo, ninaomba sisi wote tuwe walinzi, na nilishasema sisi wote tuwe walinzi wa hii barabara. Lakini pia mwenyekiti wa kitongoji tumpe taarifa kwa wale ambao wanaonekana inawezekana hawataki kutii, mnaweka mapalio ya pembeni, na huko na wengine wanaweka, na unaweka ulinzi, unaweka hata zile kamati ndogo ndogo.
Tumepata mkombozi Yesu.
Na mtazamaji wetu, msisahau kuchangia swali la kipima joto ambapo linahoji misaada kutolewa kwa wasiojiweza kipindi cha sikukuu tu. Je, jamii inawajibika ipasavyo kufanya utamaduni huu uwe endelevu? Na kwa nukta hiyo, mtazamaji wa ITV, ndio tamati taarifa hii ya habari. Jina langu ni Benjamin Mzinga, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.